Dawati na laptop ya wazazi wao. Hapa ndipo Osine na Anesi Ikhianosime hukaa kwa karibu saa 6 kwa siku. Wanapenda sana kutengeneza programu za kompyuta, ujuzi waliojifunza wenyewe kwa kutembelea mtandao wa internet.
It started last year, and I had a really small phone at the time.
Ilianza mwaka jana. Nilikuwa na simu ndogo wakati huo na Google Chrome haikuwa inafanya kazi niliyotaka. Hivyo nilitafuta kitu ambacho kingenifaa.
And Google Chrome wasn't really functional for me. So I decided to create something that would work for me.
Nikatafuta namna ya kutengeneza browser.
So we decided to start the browser.
When he said he wanted to do a new browser and stuff, I thought that was cool.
Wakati alisema anataka kujitengenezea browser mpya, nikahisi ni wazo zuri, hivyo nikajiunga naye.
So I kind of tagged along and I learned how to program.
Wanaiita app yao Crocodile Browser. Hutumia uwezo mdogo wa masafa, yaani bandwidth, na karibu watu 60,000 wanaitumia kwa sasa.
Yeah.
Hiyo huwapa motisha Anesi na Osine kuendelea kuimarisha kazi yao. Hata mama yao anajivunia sana kazi yao.
We have to plan this. We have to balance it.
Mnapaswa kupanga muda wenu vyema.
Create time for programming, create time for schoolwork.
Mtenge muda wa programu za kompyuta na muda wa kazi ya shule.
You're still in school. You must finish school.
Vijana hao wawili hutumia muda wa mapumziko kupata mafunzo. Katika Talent Accelerator, kituo cha elimu ya ujasiriamali mjini Lagos, wanaendelea kuimarisha mradi wao. Hapo wanapata ujuzi kutoka kwa wataalamu wengine na wajasiriamali wa habari na mawasiliano.
We've been going on most of the time.
Moving into the 10th now.
Yeah.
These guys are two wonderful young people who have shown some limited brilliance with what they've done with their Crocodile Lite browser.
Vijana hawa wawili ni wa ajabu sana. Wameonyesha kiwango cha ustadi kutokana na hiyo browser yao ya Crocodile Lite. Na ndiyo sio nzuri kabisa, lakini wazo zuri sana na naamini litatimizika.
And yes, it's not perfect yet, but very nice idea, and I believe it has potential.
Wanafunzi hao chipukizi wamejifunza kuwa majibu ya watumiaji ni muhimu katika kuimarisha browser yao. Anesi na Osine tayari wamepokea ujumbe wa kuwapa motisha pamoja na mawazo muhimu ya kuiboresha browser yao.
I want it to be like
Ninataka kiwe kitu ambacho watu wanatumia kila siku, kitu ambacho lazima mtu afanye, kama Google, chetu kinapaswa kuwa hivyo.
something that people use every day, like a necessity for people. Like where you can't do anything without using Google. I want to be like that.
I want the browser to be as popular as any mainstream product you use on your phone.
Tunataka browser iwe maarufu sana kama tu apps nyingine kwenye simu. Kwa mfano Google Maps.
Like you said, you use Google Maps. Yeah, we want it to be that popular.
Tunataka iwe hivyo.
Yeah.
Kaka yake Anesi anarudi Afrika Kusini ambako atamalizia masomo yake. Kupitia smartphone na laptop, kaka hao wawili wataendelea kufanya taaluma yao ya habari na mawasiliano kwa pamoja kwa kutumia internet.